Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hofu ya mpambano mpya wa silaha baada ya Marekani kujitoa kwenye makubaliano na Urusi tangu enzi za vita baridi. Mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania Eric Kabendera alikamatwa na polisi mapema wiki hii afunguliwa mashtaka rasmi ya uchochezi. Chanjo ya Ebola yaanza kutolewa Uganda huku watatu wakiwa wameathirika na virusi hivyo wakivuka mpaka wa DRC kuingia Uganda. Serikali yaweka tahadhari.
Pale iko border na DRC tumetia points ya kucheck watu. Sisi hapana nataka mtu na Ebola akuje nchi yetu hapa Uganda na ugonjwa kama sisi hapana jua.
Na katika habari za michezo, msimu wa ligi kuu England ukinukia, Liverpool na Manchester City wakia wikendi hii kukiamsha tena.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Marekani imejiondoa rasmi kutoka katika mkataba wa silaha za nyuklia na Urusi. Jambo hili limeongeza hofu ya mashindano ya kutengeneza silaha mpya. Mkataba huo wa nyuklia uliotiwa saini na Ronald Reagan na Mikhail Gorbachev mwaka 87 unapiga marufuku utengenezaji wa makombora ya masafa ya wastani. Marekani inasema Urusi imekiuka mkataba huo kwa kutengeneza makombora hayo yaliyopigwa marufuku. Urusi inakanusha jambo hilo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Ulikuwa wakati muhimu sana kumaliza vita baridi. Ilikuwa mwaka 1987 wakati viongozi wa Marekani na Umoja wa Sovieti walipotia saini mkataba wa kudhibiti masafa ya silaha za nyuklia. Ronald Reagan na Mikhail Gorbachev waliahidi kuangamiza makombora yote yenye masafa ya baina ya kilomita 500 na 5500, kufuta silaha za nyuklia za aina hiyo. Vifaa vingine vya silaha za nyuklia vya ardhini huwa shida kuonekana na vina uwezo kurusha kombora kokote barani Ulaya, tena katika kipindi cha dakika chache tu. Lakini katika miaka hivi karibuni Urusi imeanza kufanya majaribio ya kutoa makombora mapya, jambo ambalo imefanya Marekani kusema kitendo hiki ni ukiukwaji wa mkataba wa nyuklia, na hivyo ndiyo imeamua kujitoa kwenye makubaliano hayo. Hatua hii imetia wasiwasi sana jamii ya kimataifa.
The world will lose an invaluable brake on nuclear war, and this will likely heighten, not reduce, the threat posed by ballistic missiles.
Dunia itapoteza fursa muhimu katika suala la nyuklia, na hali hii itaongeza tishio la makombora. Kwa vyovyote vile, pande hizi lazima zijaribu kuepukana na mazingira kama haya na haraka zifikie makubaliano mapya ya pamoja katika udhibiti wa silaha.
Regardless of what transpires, the parties should avoid destabilizing developments and urgently seek agreement on a new common path for international arms control.
Mwezi Februari, Marekani iliipa Urusi miezi 6 kuheshimu mkataba. Urusi imekanusha kwamba makombora yote mapya yanavunja sheria na kushtumu Marekani kwa kumaliza mkataba wenyewe. Tatizo sasa ni vile kuvunjika kwa mkataba huo inamaanisha kutakuwa na mashindano ya kutengeneza silaha mpya kati ya Urusi, China na Marekani.
Ограничения систем противоракетной обороны. Да, хочу обратиться к вам. Кто-то из вас
Viongozi wa NATO wameahidi kuhakikisha kwamba ushirikiano wa ulinzi unaheshimiwa, lakini hautakwenda sambamba na makombora mapya ya ardhini ya Urusi.
We don't want a new arms race.
Hatutaki mashindano ya silaha mpya.
That's the reason why we will respond in a measured and defensive way.
Hii ndio sababu kwa nini tutajibiza kwa kuchukua hatua mwafaka na ya kujilinda.
And that's also the reason why we continue to work for arms control, non-proliferation and disarmament.
Na hii ndio sababu tunaendelea kufanya kazi ya kudhibiti silaha na kuenea kwa silaha za nuklia.
Miongo mitatu iliyopita, viongozi wa mataifa makuu duniani walichukua hatua ya kupunguza tishio za silaha za nyuklia barani Ulaya. Mkataba wao sasa ndio umekufa. Hata hivyo, sehemu nyingine ya sheria ya msingi ya kimataifa itatumiwa katika historia. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanaharakati na msomi wa Uganda Stella Nyanzi amehukumiwa kwenda jela kwa miezi 18 kwa matamshi aliyotoa dhidi ya Rais Yoweri Museveni kwenye mtandao wa kijamii. Bi Nyanzi ambaye amehukumiwa chini ya sheria ya mitandao amekuwa kizuizini tangu mwezi Novemba.
Korea Kusini na Japan zinawekeana vikwazo zaidi vya kibiashara huku mzozo kati ya mataifa hayo mawili ukizidi kuongezeka. Seoul imetangaza mipango ya kuiondoa Japan kutoka kwenye orodha ya washirika wake wa kibiashara saa kadhaa baada ya Japan kufanya hivyo. Korea imesema inatathmini iwapo iendelee kushirikiana katika taarifa za kijeshi. Tetemeko kubwa la ardhi limetikisa mwambao wa visiwa vya Sumatra na Java nchini Indonesia. Tetemeko hilo lilikuwa na uzito wa 6.9 kwenye kipimo cha Richter. Matetemeko madogo pia yametikisa miji mingine ukiwemo mji mkuu wa Jakarta. Hakuna taarifa zozote za vifo au mali kuharibika. Awali maafisa walionya kuwa tetemeko hilo linaweza kusababisha tsunami. Mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania alikamatwa na polisi mapema wiki hii, amefunguliwa mashtaka rasmi ya uchochezi. Eric Kabendera alikamatwa siku ya Jumatatu kwa madai kuwa uraia wake unachunguzwa. Hata hivyo, polisi sasa wamesema wamemfungulia mashtaka ya uchochezi kwa mujibu wa wanasheria. Anatuhumiwa kuvunja sheria ya mtandaoni. Eric Kabendera anasalia kizuizini baada ya kunyimwa dhamana. Jebra Kambole ni mmoja wa wanasheria wa Bwana Kabendera na tunaungana naye sasa moja kwa moja kutoka studio zetu za jijini Dar es Salaam. Karibu sana Jebra. Kulikuwa na utata mwanzo wa mashtaka na mkabili. Ni yapi hasa na ni mangapi? Tufafanulie kidogo.
Asante sana. Kimsingi Eric Kabendera baada ya kukamata siku ya Jumatatu na kuhojiwa na watu wa maafisa wa uhamiaji ambao walikuwa wakihoji kuhusiana na uraia wake, na baada ya kuchukua pasipoti zake na za ndugu zake wa karibu kama watoto wake, lakini pasipoti yake bado imeendelea kushikiliwa na maafisa wa uhamiaji. Lakini pia kuishia hapo tu, maafisa wa uhamiaji walimkabidhi kwa maafisa wa jeshi la polisi, ambao maafisa wa jeshi la polisi kwa siku ya jana walimfanyia mahojiano kwa makosa ya uchochezi ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo, na makosa hayo ya uchochezi akituhumiwa kwamba ameandika makala ambayo inamkashifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba anaminya uhuru wa watu kujieleza.
Hayo makala ni ya lini? Kama unakumbuka, ni ya lini hayo makala?
Makala haya yalichapishwa kwenye gazeti la Economics ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2018, siku mbili baada ya yeye kukamatwa kuwa chini ya maafisa uhamiaji. Maana mpaka leo ni siku ya 5, sasa tunaelekea siku ya 6.
Jebra, wewe kama mwanasheria, polisi wamesema kwa nini wamemshikilia kwa muda kabla ya kumfungulia mashtaka? Maanake hapo kama siku mbili au tatu alikuwa ameshikiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Walisema sababu?
Kimsingi polisi kwa maelezo yao ni kwamba hapo awali alikamatwa na maafisa wa uhamiaji na akahojiwa kuhusiana na uraia wake, lakini baada ya kumaliza hilo swala la uraia wake ndio ikaja huu mgogoro wa kuhusiana na taarifa ambayo ilikuja kuchapishwa siku mbili baadaye yeye akiwa kizuizini. Na baada ya kuhojiwa yeye akasema sio kweli, hizo taarifa sio za kweli. Basi polisi alichokifanya ni kwamba dhamana yake ikawa imeendelea kushikiliwa na nyumba yake imeendelea kupekuliwa. Imepekuliwa kwa siku kadhaa, ikiwemo leo imepekuliwa mara mbili. Mara ya kwanza wamefanya upekuzi na hawakukuta chochote. Mara ya pili wamerudi tena kwa muda wa jioni wamefanya upekuzi na kuchukua hati ya gari na kutaka hati ya nyumba, lakini hati ya nyumba haikuwepo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo jeshi la polisi limechukua, lakini hatujajua ni kwa nini wameendelea kumshikilia muda mrefu bila kupewa dhamana, wao wakisema wanaendelea kufanya upelelezi kwamba hujakamilika.
Jebra, ni kawaida kwa kosa kama hilo la kuandika makala si sahihi na kupekuliwa nyumba, zina uhusiano?
Kimsingi sisi tunaona hakuna uhusiano wowote, lakini kwa kuwa wenyewe ndio wenye mamlaka kufanya upekuzi na kimsingi wenyewe ndio mamlaka ya kumshtaki mtu yoyote. Kwa hiyo kwa tuhuma hizo sisi tunafikiri kwanza Eric alipaswa kupata dhamana kwa sababu muda umezidi zaidi ya masaa 24 tangu ameshikiliwa na serikali, na sababu za msingi za kukataa dhamana yake bado sisi kama wanasheria tunaona hazipo sahihi, kwa sababu simu zake wamezishikilia, pasipoti yake wameshikilia, hawezi kwenda sehemu yoyote. Ni mtu ambaye anafahamika, ana wadhamini wa kueleweka, lakini bado ameendelea kushikiliwa kinyume cha sheria.
Shukran sana. Huyo ni mwanasheria Jebra Kambole akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Shirika la kujihami barani Ulaya NATO limesema halitaki kuwekwa kwa mashindano mapya ya silaha na Urusi baada ya Marekani kujiondoa rasmi kutoka katika mkataba wa silaha za nyuklia na Urusi uliotiwa saini miongo mitatu iliyopita. Jambo hili limeitia wasiwasi jamii ya kimataifa.
Mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania aliyekamatwa na polisi mapema wiki hii amefunguliwa mashtaka rasmi ya uchochezi. Eric Kabendera alikamatwa siku ya Jumatatu kwa madai kuwa uraia wake unachunguzwa. Hata hivyo, polisi sasa wamesema wamemfungulia mashtaka ya uchochezi kwa mujibu wa wanasheria. Kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola ni moja ya juhudi zinazoendelea. Nchi ya Uganda imeanza majaribio ya chanjo ya ugonjwa huo ambayo itadumu kwa muda wa miaka 2 katika wilaya magharibi mwa nchi ya Mbarara. Uganda tayari imekabiliana na maambukizi matatu mapya ya Ebola wilayani Kasese mwezi Juni baada ya wasafiri watatu kuvuka mpaka hadi Uganda wakitokea DRC. Hii hapa taarifa ya Dia Jean kuhusu hatua zinazochukuliwa kuhakikisha hilo halitatokea tena.
Wafanyikazi hao wa afya wanajaribu kufuatilia watu 9 wa mwisho ambao waligusana na mfanyabiashara wa samaki kutoka Kongo wiki 2 zilizopita. Mwanamke wa miaka 22 alitapika mara 4 sokoni, baadaye akafariki dunia kwa Ebola huko DRC. Ni kazi ngumu wakati si kila mmoja anafahamu hatari zake.
So you have to explain because these people are having different questions, and you have to explain that you're protecting them, not actually giving them the Ebola virus.
Kwa hiyo huna budi kuwaelezea kwa sababu watu hawa wana masuala mbalimbali, uwaambie kuwa unawalinda na sio kwamba unawaambukiza.
Soko hilo mpakani mwa Uganda na DRC ndio eneo kubwa la kibiashara ambapo watu kutoka nchi hizi mbili wanachanganyikana. Zaidi ya wafanyabiashara wa samaki 100, wafanyikazi na wanaobadilisha fedha wanaodhaniwa waligusana na muuza samaki huyu wamepewa chanjo sokoni hapa tangu tukio hilo litokee. Wakati wa siku za magulio, kazi inakuwa ngumu zaidi. Siku ya soko, watu zaidi ya 20,000 wanavuka mpaka huu wakitoka Kongo kuingia Uganda, na kila mmoja wao anafaa kuosha mikono na kupimwa joto. Chanjo kwa wanajeshi hawa wanaolinda usalama mpakani imekuwa ni hatua nyingine Uganda imechukua kuhakikisha kwamba Ebola haiingii mipaka yake. Maafisa wa afya zaidi ya 6,000 na watu kutoka idara mbalimbali za serikali wamepewa chanjo tangu Novemba mwaka jana. Watu kwa ujumla inaonekana hawako hatarini kwa sasa, hivyo hakujawa na chanjo kwa watu wa kawaida.
Sisi nyuma huko tumepata hii ugonjwa ya Ebola kwa nchi yetu. Watu wengi wakakufa. So sisi najua ati Ebola iko ugonjwa mbaya sana. Ndio kutia hii measures sasa kucheck watu wenye wanatoka DRC kwa boda yote ya Western Uganda, pale iko boda na DRC tumetia points ya kucheck watu. Sisi hapa nataka mtu na Ebola akuje nchi yetu hapa Uganda na ugonjwa kama sisi hapa najua. Kwa maana hao wanawezi, mtu mmoja, watu wengi wanawezi kufa.
Changamoto kuu ni vijia hivi vya miguu. Watu kutoka pande zote mbili wana uhusiano na kila siku kuna hofu kwamba mtu anaweza akatoka Kongo na kuingia Uganda akiwa na Ebola. Kuna vituo vya muda 21 kama hivi vimewekwa kuhudumia njia nyingine zisizo rasmi kadri inavyowezekana, lakini sehemu kubwa ya mipaka haina udhibiti. Hivyo maambukizo ya Ebola yanaonekana kusongea karibu zaidi mpakani. Huenda inabaki tu kuwa ni lini, na ikiwa hivyo, maambukizo mengi ya Ebola yataripotiwa Uganda. Dia Jean, BBC, Magharibi mwa Uganda.
Na wakati huo huo, mlipuko wa Ebola mashariki mwa DRC unasemekana kuwa hatari zaidi. Mapigano, wakazi wanaoishi kwa hofu na makundi kadhaa yenye silaha yametatiza juhudi za kuukabili ugonjwa huo. Na sasa katika mkoa wa Ituri kuna tishio jipya. Zaidi ya watu 300,000 wamekimbia makao yao na wanaishi kwenye kambi. Hii hapa taarifa ya mwandishi wa BBC Ansoi aliyetembelea mji wa Bunia.
Maelfu ya wakimbizi katika mkoa wa Ituri, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanabeba wawezacho wakikimbilia usalama. Wamepoteza makao, chakula na jamaa zao. Miili 49 ilipatikana katika kijiji hiki tu wakati kiliposhambuliwa na jamii pinzani mnamo mwezi wa Juni. Hapa ndipo wengi wamekimbilia, katika kambi ambazo zimeanzishwa ghafla kote mkoani. Wengi ni wakulima waliokuwa karibu kuvuna mazao yao, lakini sasa wanalazimika kutegemea misaada.
Basi nge madhomuzi makwidi
Nilimpoteza mume wangu na watoto wawili. Tulikimbia na tukajificha msituni hadi majeshi walipotuokoa.
lima.
Umoja wa Mataifa una kikosi kikubwa zaidi cha walinda usalama hapa, wakijaribu kuleta utulivu kwa miongo sasa.
Lakini vita hapa Ituri vinaendelea kuwa vibaya zaidi na zana zinazotumika kuwa kali zaidi.
Atia security fasi zote, hata kwa ndugu yetu, na waache ile silaha warudishe. Kama mwenye anapenda kuenda kwa kazi ya jeshi aende, kama mwenye anataka kaa kati ya vijiji aikale. Tutumie tufanye kazi.
Zaidi ya watu 300,000 wametoroka makwao. Bibi huyu anasema analala katika chandarua hiki na wajukuu wake 10, wote ni mayatima.
Kitu ingine pana, chakula mzuri pana. Hapa mimi napata nini jijini Godoma.
Na kila uchao wakimbizi zaidi wanawasili. Hali ilivyo wanapokimbilia inaendelea kuzorota. Watu hawa wako salama sasa kutokana na vita ambavyo wametoroka. Hata hivyo, kwa kuwa wanaishi nje ya hospitali kubwa na karibu sana na kituo cha kuwatenga watu wenye wanashukiwa kuwa na Ebola, bila shaka hawako salama endapo kutakuwa na mlipuko wa ugonjwa. Lakini hawawezi kurudi walikotoka kwa sasa. Shambulio hili lilikuwa baya zaidi kuwahi kuonekana, ishara kwao kwamba hawatakikani hapa tena. Waliojaribu kurudi walisalia kujuta, walipoteza kila kitu kwa mara nyingine. Ansoi, BBC, Bunia.
Manchester United yamsaini mlinzi Harry Maguire kutoka Leicester na kuwa mlinzi wa gharama kubwa zaidi duniani kusainiwa na kuwazidi Liverpool walipomsaini Virgil van Dijk kutoka Southampton mwaka jana. Zawadi Machibya atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine nyingi za michezo. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura, tuanzie hapa England. Jumapili hii Liverpool na Manchester City wanafufua tena wasimu wao wakijiandaa kuanza rasmi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya England 2019-2020. Watakuana uwanja wa Wembley kuwania kombe la Community Shield. Msimu uliopita City waliwachapa Liverpool na kutoa kombe la ligi walipozidi pointi moja katika ushindani mkali wa kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England. Hata hivyo, Liverpool walitoa kombe la FA walipowashinda Watford. Salim Kikeke na Hamisi Kizigo watakutangazia mechi hii moja kwa moja kupitia BBC Ulimwengu wa Soka siku ya Jumapili. Manchester United wamefikia makubaliano ya kumsaini mlinzi Harry Maguire kutoka Leicester kwa kitita cha pauni milioni 80 na kuvunja rekodi kwa kuwa mlinzi aliyesainiwa kwa gharama kubwa zaidi duniani. Mwingereza huyu mwenye umri wa miaka 26 atamalizia vipimo vya afya yake katika klabu yake wikendi hii. Anakuwa mchezaji wa tatu kusainiwa na United msimu huu wa kiangazi baada ya Aaron Wan-Bissaka na Daniel James waliotoka Crystal Palace na Swansea. Maguire amecheza mechi 69 za ligi ya England akiwa na Leicester alipotoka Hull City mwaka 2017. Jumapili hii Kenya inajiandaa kuwa mwenyeji wa Tanzania katika mechi ya mkondo wa pili kufuzu kwa mashindano ya CHAN. Ni mechi ya marudiano mkondo wa pili kati ya Taifa Stars ya Tanzania na Harambee Stars ya Kenya. Mshindi kati ya timu hizi mbili atakutana na Sudan katika raundi ya pili ya mchuano huu. Mechi hizi ni za kuwania kufuzu kwa mashindano ya Kombe la Afrika kwa wachezaji wanaochezea ligi za nyumbani CHAN 2020. Watakabiliana katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi kuanzia saa 10 saa za Afrika Mashariki. Mechi ya mkondo wa kwanza ilipigwa wiki iliyopita jijini Dar es Salaam na ilimalizika bila kufungana. Bayern Munich watarajia tena kuanza kutetea ubingwa wao dhidi ya mahasimu wao Borussia Dortmund wakati michuano ya Bundesliga itakapoanza rasmi hapo kesho, huku Bayern bado akimnyatia nyota wa Manchester City Leroy Sane kuimarisha kikosi chao. Mechi ya ufunguzi kuwania kombe la ligi kuu ya Ujerumani itafanyika mjini Dortmund. Timu hizi kubwa zaidi Ujerumani zinakutana baada ya Bayern kuwanyang'anya ushindi Borussia Dortmund kwa mara ya saba mtawalio msimu uliopita. Dortmund wamesaini walinzi Thorgan Hazard na Julian Brandt. Stephanie Frappart atakuwa mwamuzi wa kwanza mwanamke kuchezesha mechi ya michuano mikubwa ya Ulaya upande wa wanaume wakati wa fainali kati ya Liverpool na Chelsea kuwania kombe la UEFA Agosti 14. Frappart ataongoza waamuzi wasaidizi wanawake wawili wakati mabingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya watakapopambana na mabingwa wa ligi ya Europa mjini Istanbul. Mwamuzi huyu mwanamke Mfaransa mwenye umri wa miaka 35 alikuwa mwamuzi wa mechi ya fainali ya kombe la dunia kwa wanawake iliyomalizika Julai mjini Lyon wakati Marekani walipowatoa Uholanzi.
Baada ya kuchezea vilabu vikubwa vya Ulaya kwa miaka 17, nahodha wa timu ya Brazil Dani Alves ameamua kurejea nyumbani na kusaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Sao Paulo. Mchezaji huyo wa miaka 36 ameachana na klabu ya PSG na kujiunga na klabu anayoipenda kwa mkataba wa miaka 3 hadi Disemba 2022. Sao Paulo imemtaja kuwa mchezaji aliyefanikiwa sana katika historia. Alves ni mchezaji pekee aliyefanikiwa kushinda vikombe 40 katika vilabu na michuano ya kimataifa. Naam, Zuhura, ni hayo tu katika habari za michezo hii leo.
Shukran sana Zawadi kwa taarifa hizo za michezo. Na je, unafanya nini ukiwa unataka kujichangamsha kwa mazoezi lakini huna pesa za kulipia gharama za maeneo rasmi ya mazoezi? Sijui kama Zawadi anafanya mazoezi, lakini atatuambia. Huenda suluhu ni kutengeneza eneo lako mwenyewe nyumbani, mfumo ambao umekuwa maarufu sana kote Afrika kutokana na kuwa ni njia nyepesi na nafuu sana kufanya mazoezi. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii kuhusu jinsi mbinu hii ilivyoshika kasi nchini Ghana.
Matofali na benchi za muda huenda sio jambo la kwanza mtu hufikiria anaposikia kuhusu kutunisha misuli. Lakini umaarufu wa kumbi za mazoezi za nyumbani nchini Ghana unazidi kuongezeka. Ingawa ni watu wachache wanaotumia maeneo haya kwa sasa, yamekuwa maarufu sana kutokana na gharama ndogo ya kujiunga na upatikanaji wake kwa urahisi. Eneo moja ambalo limeshamiri liko mkoa wa mashariki mwa Ghana, Akropong.
Nilianzisha eneo hili karibu miaka 8 iliyopita kwa sababu napenda kufanya mazoezi. Nilikwenda mahali kuona jinsi ya kutengeneza benchi na vyuma vya kunyanyua uzani. Nilitumia saruji, mchanga na changarawe na kumwaga zege ndani ya mkebe wa plastiki kutengeneza vifaa vyangu.
Maeneo haya ya mazoezi hupokea wateja wa umri tofauti.
Sidhani umri ni kikwazo. Kwa mfano, ninaweza kuruka kamba mara 11,000 ndani ya saa moja bila kupumzika. Nataka kuishi hadi niwe mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani. Nifikie umri wa miaka 150, na kwa sasa nina miaka 45 tu.
Viwanja vina changamoto zake.
First, you are limited when it comes to equipment.
Kupatikana kwa vifaa maalumu ni nadra. Kwa mfano, ni ngumu sana kupata vifaa vya mazoezi kwa baadhi ya misuli ya miguu. Pia kuna suala la usalama. Unahitaji kuwa mwangalifu sana kufuatilia unachokifanya kwa sababu unaweza kuumia.
Ernest Danso ni mwalimu binafsi wa mazoezi ambaye amewafunza watunisha misuli maarufu ikiwemo washindi wa michuano ya watunisha misuli mwaka jana katika shindano la Arnold Classic Africa.
Mimi huenda kwa fundi wa kuchomelea na vipimo na michoro ya jinsi ninavyotaka vifaa viwe. Ndiyo njia ya kupata vifaa vyetu. Tunapata vyuma vikuukuu kutoka maeneo yanayoviuza na kisha tunaviunganisha.
Maeneo ya mazoezi kama haya yamewasaidia pakubwa watunishaji misuli wanaochipuka kutokana na unafuu wake. Kwa hali, raia wa Ghana wataendelea kuwa na afya nzuri kwa miaka mingi ijayo. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye tizama hii, afisa mmoja polisi alikuwa na siku moja ya ajabu sana. Ghafla bimvu anaona ndege hiyo ikitua kwenye barabara kuu aliokuwa akipiga doria. Acha alikimbize ndege hiyo ndogo ambayo mwisho ati kasimama kwenye mataa. Tizama rubani huyo sasa. Tizama, tizama, polisi anakwenda nkonkonko. Acha anapiga. Akafungua lango kwenye mataa. Jamani, hapo tunazungumzia hivyo. Alikwama kidogo lakini hakujeruhiwa.
Hiyo ni ndege mazoezi. Basi mimi ni Zawadi Machibya, tukutane tena weekend baada ya weekend.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema.
Asante.